Ngĩmenyera.
Yako utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Ututakase, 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 utufanye jinsi wewe upendavyo. Ututakase Baba, ututakase, utufanye jinsi wewe upendavyo. Yawe utufinyange, utufinyange,
Ndiyo Bwana, tembea pamoja nasi. Uwepo wako Bwana uwe ni juu yetu. Hallelujah, Jesus, we love you. Tunakuabudu, tunakutukuza maana wewe ni Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bwana, enenda pamoja nasi. Nguvu zako na uwepo wako uwe ni sehemu yetu. Neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Feel appreciated. We love you so much. Hallelujah. Hallelujah. Wazee, let us appreciate wa mama na vijana pia. Hallelujah. Tuwapigieni makofi mazuri. They deserve it. Haya, tupige makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu.
Umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
Oh, Bwana, umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
Bwana, umetukuka sana
Pia tu appreciate God kwa makofi mazuri. He's a blessed man of God, na tunashukuru kwa sababu ya hilo. Tunaweza keti. Mungu awabariki sana. Nichukue fursa ya kwanza kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu arogocwo. Tunashukuru Mungu ametupa neema ya mchana wa leo na siku nzuri kama hii, ya kwamba tuwe kwenye uwepo wake tupate nafasi ya kuhudumiwa na Mungu. Amen. Pia pamoja nishukuru na kwa sababu ya mchungaji msimamizi, sababu ya kukubali nihubiri akiwa ameketi. Si huyu ni mtu wa Mungu wa baraka sana. Siku ingĩ gũthiaga ũguo, siku ingĩ utapata ya kwamba tunanena mchungaji msimamizi akiwa ameketi ni ngumu sana, lakini nashukuru kwa hilo na moyo wa kunyenyekea mkubwa alionao. Mungu ambariki sana kwa jina la Yesu. Appreciate you sir in Jesus name. Amen. Pia pokeeni salamu za mke wangu alinituma nazo. Bwana awabariki sana. Nimesimama hapa nilete neno la Mungu na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Mimi ni mmoja wa kanisa hili la Kagoto. By the way, hii ndio mimi nimetoka tu hapa, hata kama nahubiri kule kwingine, hapa ndio nimetoka. Na nashukuru Mungu kwa sababu ukiona mahali unatoka na maana I'm just within, ni kweli, lakini hapa niliundiwa hapa nikatengenezwa. Hata ukikaa vizuri hata utaundwa vizuri. Yesu salimie mtu mwambie ukikaa vizuri utaundwa vizuri. Na utatoka ukiwa product ya dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, utakuwa product ya dhamana. Na mzazi mzuri ni yule anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijiangalia, uangalie product, utasema wewe ni ikehobera tu kiugo kiu nakunyiha, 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 we product ya githinji. Igeithia mundu umwire we product ya Yes. And that's the truth. Na kitu moja huwa napenda na watu wa Kagoto, wana tabia moja. Andũ othe nĩmekĩrirwo kamũtugo mathiĩ handũ nĩ mamenyekaga na matiũĩ gwĩtukania tondũ nĩmerirwo gwĩtukania nĩ moĩ kwĩmenyerera. Ũria mwĩra mũndũ angĩkorwo ndwĩmenyagĩrĩra, ndakũhoera ihaka rĩ, ũnyue roho ũcio wega so that it can be okay with you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nilete neno lenye liko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Ni neno tunalifahamu vizuri. Samueli wa kwanza aya yake ya 3. Ninaleta tu ujumbe mfupi na mwepesi, na Bwana atubariki kwa jina la Yesu. Kama umefika hapo Samueli wa kwanza aya yake ya 3, sema amina. Amina imekuwa kidogo, ni kumaanisha wengi hatujafika hapo. Aha, ni vizuri. Kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza nisome wa pili twende mpaka 10. Nitasoma kifungu kirefu kidogo na tutabarikiwa. Maandiko inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, kalale tena. Naye akaondoka akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Mstari wa 7. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemta yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama Akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Moja. Na leo kile ambacho nataka tushiriki pamoja, ama ujumbe ambao Bwana ameweka moyoni, nataka kunena habari ya spiritual sensitivity. Spiritual sensitivity. Na sensitivity sijui nitaitumiaje kwa Kiswahili, ni ile ama nitaita area ya kiroho, sijui nitaita jina gani, lakini unapoangalia spiritual sensitivity inapotafsiriwa, ninaweza sema it is the ability to perceive and respond to the call of God or to the spiritual demands of the moment. It is ability to perceive and respond to call of God or the spiritual demands of the moment. Kwa Kiswahili ni kwamba ni yule uweza wa kuweza kuona na kujua na kuweza kukabiliana kujibu, to answer the caller, na kuweza kujibu kile ambacho Mungu anataka katika wakati ule, ama ni ile hali ya kujua, ya? Hali ya anga ya kiroho ya wakati ule. Ni nadhani nimeeleza kidogo at the moment, hali ya anga ya kiroho, the spiritual. Na mimi hupenda kusema hivi ya kwamba maisha haya tunayoishi, it is controlled by the spiritual. Na wakati mtu anapokuwa katika ulimwengu wa kiroho, ameingia mahali, amekuwa ni mtu ambaye area yake, sensitivity yake ya kiroho, ufahamu wake wa kiroho, uhai wake wa kiroho, maana kuna uhai pia wa kiroho, na kuna watu ambao wako ndio, lakini uhai hawana wa kiroho. They are dead spiritually. Maisha yao hayafahamu kilicho kizuri na kilicho kibaya, hawana chochote katika maisha yao ya kiroho. Lakini ukweli ni kwamba maisha yale ya kiroho most of the time, and nisema most of every time, ndio ina control the physical. Maana mambo huanza katika ulimwengu wa kiroho, hufanyika katika ulimwengu wa kiroho, hujiunda katika ulimwengu wa kiroho, kisha baadaye inakuwa manifested in the physical. Vile mtu anavyokabiliana na mambo yakiwa katika ulimwengu wa kiroho, ndio itabainisha jinsi atakavyoishi katika maisha ya kawaida. Na niseme hivi, misingi mingi ambayo inasumbua watu leo hii ilipandwa katika ulimwengu wa kiroho. Mambo yale ambayo unakuta yanasumbua watu sana katika maisha yalianza tabu zao katika ulimwengu wa kiroho. Ndio unakutaka kuna watu unaweza kuta ya kwamba katika ulimwengu wao wa kiroho, maana ile maisha yao ya kiroho already yalichukuliwa yakatekwa nyara. Unakuta watu kuna mambo kadhaa hata wakitaka kutoka hawawezi toka, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho mambo haya yalifungwa. Nilikuwa najaribu kuangalia mambo ambayo Yesu anazungumza. Anasema ya kwamba na laana na baraka zitafikishwa mpaka kizazi cha nne, ama laana itafika kwa kizazi cha nne, ama baraka itafika kwa kizazi cha nne. Ni kumaanisha mambo haya yako katika ulimwengu wa kiroho yataanza kucontrol maisha ya watu, na matukio na mambo yanayotokea katika maisha ya watu yanakuwa control na kile kilichopandwa katika ulimwengu wa kiroho. Maana watu hufanya mambo in the physical, lakini inajenga misingi na madhabahu katika ulimwengu wa kiroho. So ikijenga inaanza kucontrol. And when you become sensitive spiritually, you begin to realize mambo yale ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu husema hivi, ama niachane na hiyo. Maandiko yanasema mahali ambapo tumesoma kwenye kitabu hiki ambacho ni cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza, ya kwamba pakawa na huyu kijana ama mtoto aliyeitwa Samueli. Mama yake alipomtoa Akampeleka kwa hekalu, akatoa akiwa ni nadhiri aliyoweka kwa Mungu, na akamtoa akiwa mtumishi wa Mungu, maana aliahidi. Na katika ile miaka ambayo aliyokuwa nayo, Mungu akapenda kujidhihirisha kwa Samueli, akapenda kutoka ama akapenda kuanza safari na Samueli, lakini kwa sababu ya ile miaka na yale mambo aliyokuwa nayo hakufahamu mambo. Sasa Mungu anamtokea, anamwita Samueli, Samueli. Samueli hajaelewa, na maandiko yanasema wakati ule neno la Mungu lilikuwa adimu. My prayer today, hata napohubiri neno hili, ya kwamba neno la Bwana lisije likawa adimu katika nyakati zetu na anga zetu za kiroho, maisha yetu ya kiroho yasije yakawa makavu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaamini hivi, whenever we shall be dry spiritually, that is our end. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mioyo yetu, roho zetu na maisha yetu ya kiroho yako alert, it is sensitive, that's the time we shall begin to do what? To do exploit in this kingdom. Maana already tumejiconnect katika anga ya kiroho, tunafahamu mambo katika anga ya kiroho, the sensitivity ya kiroho iko ndani yetu. We understand mbingu inasema nini. Haleluya! Na si kama ile ambayo wengine walisema atenoli kiki. Si kama umesikia vitu kama hiyo. Yaani watu wanafanya mpaka wanafanya mzaha na neno la Mungu. Ukweli ni kwamba every time God speaks, he has never been quiet. Lakini kile ambacho kinafanya watu Mungu asiongee, watu wasisikie Mungu akiongea, it is their status. Bwana Yesu asifiwe. And then Mungu anazungumza na Samueli, anamwambia ninataka kuanza safari na wewe. I want to begin a journey with you. Anatokea usiku, anamuita Samueli, Samueli. Samueli anasema ndio, niko hapa. Anachomoka mbio, anaenda kwa Eli, anamwambia na Eli uliniita. Kuna watu hata kwa nyumba ya Mungu wako hivyo leo hii, hawadifferentiate sauti za watu na sauti za Mungu. Sasa akakimbia mara ya kwanza, akakimbia mara ya pili, akakimbia mpaka mara ya tatu. Ilipofika ya tatu, mtu wa Mungu, Mungu akapenda hata kufungue macho, maana alipenda. Maana wakati ule Mungu ni kama walikuwa wamekosana na Eli. Unajua Mungu akiamua kuongea na Samueli, tio mako ananeta wega na Eli. Maana kama wangekuwa wamepelekana vizuri, ujumbe ungeanza kwa Eli, lakini kwa sababu walikuwa wamekosana na ujumbe ambao Mungu anataka kuachilia kwa Samueli ili ya kwamba ujumbe huu ufikie Eli. Sasa akajua hapa si mimi nimeitana, lazima ni Mungu anaitana. Na akatumana, kamwambia enda ulale, na wakati utakaposikia ya kwamba umeitwa tena, sema mimi hapa mtumishi wako, nena nami. Kumbe Mungu alikuwa akikuja. Na alipokuja kwa Samueli, Samueli hakuelewa Mungu amekuja. Hakuelewa kumbe Mungu ameshuka. Maana ukisoma mahali ambapo Mungu anaitana anasema, naye Mungu akaja tena akasimama pale kama vile alivyokuwa amefanya mara ngapi? Mara tatu. Kisha baadaye akaitana. Ndiyo Samueli akasema, nena Bwana, mtumishi wako yuko hapa. It is very dangerous kwa mtu wa Mungu kukaa na kuishi maisha asiyojielewa ya kiroho, ya kwamba kila aina ya sauti inaweza mnenea, kila aina ya sauti inaweza kucontrol. Hauelewagi wakati Mungu ananena, wakati mapepo inanena, na wakati watu wananena. Uko tu pale. Samueli hakuelewa ya kuwa Mungu ananena. Samueli hakuelewa ya kuwa Mungu anaitana. Jiulize tu swali, maisha yako ya kiroho, your spiritual life.
Asifiwe. Nilete andiko la pili, nataka kuonesha kitu. Wakati wa Yesu alipokuja, maandiko inasema na Yesu akaja kwa wale waliokuwa wake, lakini waliokuwa wake walimkataa, lakini waliomkubali aliwafanya kuwa wafanya nini? Wana wa Mungu. Nilikuwa naangalia hadithi moja Yesu alipeana, akasema na mfalme mmoja alitengeneza karamu, akatengeneza kwa wale waliokuwa waalikwa wa karamu, akatumana akasema na waende waitwe waje kwenye karamu, lakini badala yake they never show up. Walimdisappoint. Alitengenezea watu karamu, akatengenezea watu chakula kizuri waje wale pamoja, maana yeye ni mfalme wao, lakini hawakuelewa. Na maandiko yanasema hapo, akasema maana wamekosa kuja, endeni muite kila mtu akuje. Mwacemania na mũndũ bara mwĩre yoke irio nĩ nyingĩ gũkũ, nĩoke eke atĩa? Yesu anazungumza habari ya kuangalia, alikuja kwa sababu ya Israeli, lakini hawakutambua Yesu amekuja, hawakutambua Mesaya amekuja, hawakutambua mfalme wao amekuja. Na unaposoma kwenye kitabu cha Luka 19, kitabu cha Luka 19, some tu hapo 41 mpaka 44, nisome tu hapo kidogo, kimbie kidogo na wewe tu. Maandiko yanasema hivi, kama umefika sema amina, kama hujafika wacha nisome hii yangu. Aliona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasao amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, ya kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu anaangalia Yerusalemu, na anapoangalia Yerusalemu, laiti hata wewe ungelikuwa mmoja wa wale waliotembelewa. Laiti hata wewe ungelijua kile kiletacho amani kwako. Laiti ungelijua. Nasema ole wako, maana macho yako yamepofushwa. Mfalme wa amani amekuja, aletaye amani, amekuja na msaada wako, lakini ole wako, maana haujui umetembelewa. You know, it is very dangerous kwa mtu wa Mungu kukaa asijielewe katika maisha yake, na nitumie jina hili, anga yake ya kiroho. Na naweza uliza swali leo hii, je, unajielewa? Unaelewa hali yako ya kiroho? Macho yako, masikio yako, je, yanasikia? Je, do you have access to the spiritual ear? Can you understand what the heaven says? Can you know? Wakati adui anapokuvamia katika ulimwengu wa kiroho, je, unaweza jua? Unaweza fahamu wakati ule Mungu ameachilia chochote kwa sababu yako? Because kuna watu wanakaa kwa kutoelewa kwao na kuelewa ulimwengu wa kiroho na kuelewa maisha yao ya kiroho na kuelewa majira.
Wamekaa wamefinyiliwa, wana shida, wana matatizo, hawajielewi kwa sababu hata katika ulimwengu wa kiroho hawaelewi chochote. Yesu anaangalia Yerusalemu, anasema laiti ungelijua ni nini ikupasayo amani yako. What brings peace to you? Ni nini kile kinacholeta amani juu yako? Akaanza kuangalia vile Yerusalemu itakavyoangamizwa, vile watakavyodhulumiwa na ufalme wa Kirumi, vile watakavyobomolewa hata majengo ya hekalu na mambo yale. Akaanza kuangalia, akasema ole wako kama ungelijua hatari iliyo mbele yako na kile kikupasacho kwa wakati kama huu, ole wako ungelijua. May God help us today in the name of Jesus. Na ninaomba hata tunapoendelea kuhubiri na kunena neno hili la Mungu ya kwamba Bwana akubali kufungua mbingu, anga zetu za kiroho, our spiritual life ianze kuwa sensitive. Labda hukujielewa, si Bwana aachilie tu neema hata tunapoendelea na mahubiri haya ya kwamba anga yako ya kiroho itafunguka kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Nilikuwa naangalia habari ya mtu aliitwa Balaamu. Balaamu alipozungumziwa, hata Mungu anamtokea na ile tamaa ya pesa, tamaa ya vitu aliyoambiwa na Balaki ilimsukuma akaenda kwa Mungu. By the way, kuna watu hapa muthingagĩrĩria Ngai nginya rĩrĩa augĩte ca, na nĩaramenya gĩtũmi nginya rĩrĩa aramũhingĩra maũndũ. Ũrathingĩrĩria Ngai ũkamera Mwathani karĩ kĩ? He understands everything. Elewa, ninakuombea elimu yako ya kiroho iinuke, at least unaelewa ni nini Mungu anachotaka, ni nini Mungu anachosema, ni nini Mungu anako ni wapi Mungu anakokuelekeza katika maisha yako. May the Lord give you the grace in the name of Jesus. Ufunguke macho yako in the name of Jesus. Yes. Balaamu anatoka anaenda kwa Mungu, anamwambia Bwana, si unaona huyu mtu vile anamwambia basi ondoka, enda. Na ti Ngai wendete athiĩ. Seriously, Ngai tiwe wende. Ngai ndi mũbango wa Ngai. Unajua kuna mambo mengine hata wewe unaitishaga Mungu, unaitishaga yani unasukumiaga tu Mungu hata wakati anasema hapana, it's not, si wakati huu. Na ukweli ni huu. Na nitasema tu wakati wote na tunapoomba Mungu, Mungu huwa hasemi hapana, but he gives you the alternative. Every time anabadilishaka, hakusemagi hapana, anakuambiaga niĩ gaka gaka ũrenda tiko, but I have an alternative. Agagucenjeria, agakunengera kĩrĩa ihinda-inĩ rĩu gĩkwagĩrĩire, but you don't realize. Sasa Balaamu anatoka, mtu aliyepofushwa na mambo na raha iliyo moyoni na matamanio ya moyo, anaondoka anaenda. Akiwa njiani, punda anamsumbua, anaona punda ameingia pande hii kwa shamba, analala. Akaenda finally, punda anamsukumia mpaka kwa ukuta. Akisukuma hapo, Mungu anafungua punda mdomo, anamuuliza, ile nditũrĩte ngũkuĩte hii miaka yote, si nimekwisha kukubeba, uliwaigua mũthenya no ũmwe ngwĩkĩte ũũ ndĩragwĩka? Na mtu ambaye amepofushwa ulimwengu wake wa kiroho haina mwanga, haina mwangaza, hajielewi, hajifahamu, hajui ni nini. Anachukua, anaambia punda, kama ningekuwa na upanga yangu ningekukatakata nikumalize. Yaani hata yeye mwenyewe afunguki mawazo, kae bunda yaria na ndĩrĩ yaria, one kĩama kĩa bunda kwaria, nginya kĩama kĩa bunda kwaria ndarona, haoni. Yaani amefungwa mpaka haelewi. Ndarĩ aigua bunda ĩkĩaria, ĩmũkuĩte mĩaka ĩyo yothe na ndĩrĩ yaria, no rĩu bunda nĩ yaria, nginya kũmenya nĩ yaria ndaraelewa. Na kuna watu wamekaa hivyo kwa Mungu. Every time Mungu anafanya jambo, anafanya matukio yanatokea, anainua mambo, akitaka usome nayo, akitaka uelewe kile anachotaka. Unafunga ni kama umefungwa macho, hauelewi kile Mungu anataka. Every time ni malalamiko, every time una maneno ya kusema, every time una maneno ya kurusha, hauelewi, haufahamu kile Mungu anachotaka.
Hivi na nimesikia tu niseme hivyo, na ni vizuri, sina shida. Kuna watu, kuna dada anatumiwa hapa, niseme ni upi, na hutumiwa kutoa unabii. Na nakwambia hivi, kuna watu wana shida ile kubwa, maana hata katika maisha yao hawaelewa haki chochote, matinyitaga kĩ reke ndĩmwĩre ũma, matinyitaga kĩndũ na ndirĩ na thĩna, balance tu. Maana Mungu akinena si utaelewa amenena, si Mungu akiachilia si utaelewa ameachilia, si Mungu akikushauri utaelewa amekushauri, si Mungu akikukemea si utaelewa amekukemea. Lakini kuna mtu anakaa amekausha moyo, maisha yake ni giza tupu, haelewi wakati Mungu ananena na wakati Mungu haelewi, ama Mungu ananeni. Kila kitu kikitokea ni njũgũma, agetha njũgũma agaikia mũhuko, kĩrĩa gĩothe kĩriumaga hau nĩ njũgũma, akaruta agaikia njũgũma, akaria kĩrĩa atekwenda kũmenya nĩ Ngai ũraria ĩ kana ti Ngai, kila kĩndũ nĩ njũgũma. Arĩa othe mena njũgũma, ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ njũgũma icio ciharaganie. Yes. You know, sometimes tunafungia Mungu mlango. Wakati anakuja anasema kinya njokire ni murango mũrahingira, mũtirenda ndonye gũkũ, mũkahingira mũrango. Andũ arĩa angĩ mena itimũ, angĩ nĩ njũgũma marũgamĩte makoria gũkũ rĩ ũratonya kũ, ũratonya tondũ matireelewa. The time I pray in the name of Jesus ya kwamba Bwana achilie neema na kibali juu yako cha kuelewa maisha yako ya kiroho, cha kuelewa anga ya kiroho kwa jina la Yesu. Receive that grace in the name of Jesus. Ũtũraga na malalamiko aina njia tondũ nĩwaregire kwĩmenya, waragia ndeto ũtekwĩmenya. You don't understand even kĩrĩa ũrauga tũrene ona tũremenya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea, anasema ole wako Yerusalemu, laiti ungelijua kutembea. Unajua hata kubomolewa kwa na kuvamiwa kwa Yerusalemu ilikuwa ni kwa sababu hawakutambua. Maana pale chini Yesu anasema kwa sababu utasambaratishwa, hakuna jiwe hata moja itabaki kuwa juu ya ingine, kwa sababu hukutambua wakati wa kufanya nini, wa kutembelewa kwako. You didn't realize. Na kuna watu mambo mengine unakulia sahi ni kwa sababu hukujielewa. Wewe unakaa tu hivi, kwagere ni sawa, guthuke ni sawa, maundu kure kana gutiure nduri thina, wi hau ngurie wekirwo ikarage uguo hau hau uguo hau uguo, wikaraga witocekete kila kindu, ndumenyaga kana ni kwega kana ni kũru. Ĩra mũndũ tiga mũtugo ũcio. Mahali lazima tuvuke mahali pengine. Watu tunanyamaza na ulimwengu wa shetani unafanya kazi usiku na mchana. Na watu wa Mungu hapa tunapapasa papasa Mungu. Hata tutaki kuingia kidogo. Ukiingia kidogo siku moja siku nyingine huko hapo. Ukisikia ni kama unataka kufikia Mungu unasema ngũgĩkinyĩra Ngai maũndũ makwa mathuke. No akwĩrire gũkĩra wega kwa Ngai nĩguo maũndũ maku mathũkaga. Hata ukiingia hasa uanze kujua mpaka Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu aachilie neema tafadhali. Atembee tu atende mambo. Abadilishe hali zetu. Atutoe mahali tuliko. Atuingize mahali anakotaka. Unajua shida moja, sasa ninaeleza kidogo. Shida moja ambayo inazuilia mtu asiweze kujua ulimwengu wa kiroho ni utoto wa kiroho. Sijui kama hiyo jina nikiongea kwa Kikuyu ngũigua ta ndaria ũru. Ndehera wana wa kiroho. Unajua mambo mengine ambayo inafanya watu wanakaa hawajielewi. Unajua maandiko, ukisoma hapa maandiko inasema ya kwamba kile ambacho kilifanya Samueli number one asiweze kuelewa na kufahamu. Number one, hakuwa amejua habari ya Mungu, na number two alikuwa mtoto. Na hakuna vile watoto wanaweza funguliwa mambo yako juu. Hakuna. Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa kwanza, anasema kwamba hata kama huyu mtu mtoto ni mrithi, ijapokuwa yeye ndiyo mwenye mali, yeye ndiyo alirithishwa mali, ijapokuwa yeye ni mtoto, bado mali huwekwa kwa wakili. Mpaka.
Uzima. Sasa kuna watu mambo ya kiroho, kuelewa mambo ya kiroho, sensitivity yako ya kiroho haiko. Mwana nĩemenyanagia, hajielewi. Ngai ekwaria atĩa nawe? Ũkwĩra atĩa Ngai nĩararia na rũikarire hau nĩwaregire gũkũra. Geithia mũndũ mwĩre kũra kĩroho. Panda mahali, inuka kiroho. Unajua, na niliangalia mahali kwa Biblia, kumbe hata kukua hakunanga mwisho. Gũkũra kiroho gũtirĩ mũthia. Paulo anasema sijidhanii kuwa nimefanya nini, nimefika, lakini nachuchumilia yaliyo mbele yangu, Nikiyasahau yaliyo nini, yaliyo nyuma. Alafu anasema pale chini, na hili liwe la kila aliyekomaa kiroho. Kumaanisha hata ukikomaa kiroho bado unachuchumilia, haifikagi mwisho. Na niguo nguga he kasumba ya andũ maugaga gũkũ. Yesu arogocwo. Haleluya. Kendiga kwaria maũndũ maingĩ. But it's true. Leo kuna watu wanaonaga wakikaa kwa nyumba ya Mungu miaka mĩingĩ nĩtũmaga mũndũ akũre. Na ndĩgũqualify kwarĩrio nĩ Ngai. Ona ũngĩikara gũkũ mĩaka 10 na wage gũkũra, shauri yako. Arĩa angĩ marĩaragĩrio we ũtigĩtwo hau. Ugage niĩ ndahonokire mĩaka ĩrĩa yatemwo mĩaka ĩrĩa, na rĩu nginya harĩa nginya mũgambo wa Ngai ndũiguaga. Nginya kiugo ona kĩarekererio kĩa Ngai ndũiguaga. Waregire gũkũra. No arĩa me gũkũ nĩ ega, nĩ makũrĩte. Ngai aromũthiĩ na mbere kũmũkũria thĩinĩ wa ũthamaki wake rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amũtware handũ, mapenye handũ. Na unajua shida moja inakujaga hapa. Mũndũ aga gũkũra kĩroho, no Ngai ndarĩ na bata nawe. Ũrĩ wamenya ũguo? Ngai arekanagia nawe biũ akauga, o ũguo nĩ hau endaga gũikara. Kara hau, agatwarana na arĩa marenda gũthiĩ. Ngai auga, arĩa marathiĩ nĩ ndĩratwarana nao. Those who are ready, nĩngũtwarana nao. Nitawapeleka mahali nataka wafike. Nitawapandisha mahali na wewe wao tiga ugaga niĩ nĩndakinyire ũkamark time hau. Rĩu thĩna ũkaga haha. Wa mark time hau, nĩ njũgũma wanjagia gwĩka atĩa? Gũthondeka tondũ aya marathiĩ mbere maramarch forward rĩ, manjagia kwaria na Ngai, Ngai akanjia kũmaguũrĩria, ũkanjagia kũigua andũ mararia iũndũ ũkoragia aya rĩ, micindo iũndũ ici rĩ, na oroha mangoro macirutire kũ? Metĩkĩrire gũthiĩ. Ndwĩre mũndũ wĩtĩkĩra gũthiĩ, twarana na Ngai, wĩingĩre into spiritual realm. Yeah, ngoro mũtũrĩre waku wa kĩroho ũgĩe ũtuĩke kĩ? No sensitive nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Tuga ũhoro wa senses cia mũndũ nĩ harĩ sensitivity, ona kĩroho nĩ harĩ senses iria cigĩsensaga maũndũ. Nĩgetha you become sensitive nĩ indo, na kĩrĩa gĩ sensitive nĩ kĩndũ kĩ muoyo. You cannot sense when you're not what? You're not alive. Koguo watuĩka mũndũ wĩ muoyo kĩroho, you become sensitive. Hello? Si Bwana atusaidie kwa jina la Yesu, ili ya kwamba katika mbingu Mungu afungue. Namba mbili, jambo la pili ambalo linasaidia, ninaenda tu kwa haraka. Jambo la pili ambalo linasaidia mtu kuingia katika ulimwengu wa kiroho na kuelewa kuwa sensitive kiroho ni habari ya kumcha Mungu. Hii sitaacha kusema kumcha Mungu, the fear of God. Maana hakuna vile utakosa kumcha Mungu. Wage witigiri wa Ngai abu kunjira maundu ma kiroho me sawa. Hakuna vile itakuwa sawa. Hakuna. Hakuna mukuona mukumania na mukurutana na kuona Ngai. Na we maundu maku ti mega. Is until maandĩko maugaga ũthome tu hau nigetha Ngai agĩtwĩke wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 25, Zaburi 25 mstari wa 14. Thomerwo na Gĩkũyũ na thomerwo na kethome na Gĩthwaĩri. Then thomerwo na Gĩkũyũ itakuwa sawa. Tondũ Gĩkũyũ nakĩo nĩ njiguaga ta kĩrehaga kiugo kĩu wega. 14 nasema, 14 nasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, nawe atawajulisha agano lake. The secret of God is what? With those who fear him. Gĩkũyũ kauga atĩa?
Ndundu ya Jehova nĩ ya acio amwĩtigĩri,
Ndundu ya Jehova nĩ acio amwĩtigĩri,
nĩo arĩmenyithagia kĩĩranĩro gĩake.
Nĩo arĩmanyithanagia kũrĩ o kĩĩranĩro kĩao. Ndundu ya Jehova. Gĩthũngũ kĩngĩ ĩkauga he confides to those who fear him. Acio amwĩtigĩri nĩkuo ndundu ya Jehova ĩkoragwo. Toria mũndũ, nĩ ũrĩ ndundu ya Jehova mũtũrĩre-inĩ waku? Hau nĩ mwetigĩra kũrania biũ. Toria mũndũ wega, mwĩre hĩndĩ ona ndigwĩtigĩra gũkũria, nĩ ũrĩ ndundu ya Jehova mũtũrĩre-inĩ waku? Ngai nĩ agĩa na kanya ga gũka kuga rĩu haha, you know, when you become sensitive, amenyite ũũ, kwĩ maũndũ nginya ũtekaga gũkũ, kwĩ maũndũ ũtathiaga namo, kwĩ maũndũ ũtekaga tondũ in the spiritual, no, kehũthĩre kiugo kĩega tondũ aingĩ nĩ tũĩ ũguo. Ũngĩigua nda yaku ĩ sensitive, rĩrĩa ĩ sensitive, when you are woya nda yaku nĩkĩ? Wauga nda yaku thaa ici ndĩraigua nda yakwa ĩ sensitive na kĩrĩa gĩothe ndĩreka atĩa? Ndĩrarĩa. Nĩ ũrĩanagia ũguo? Ũgĩthiĩ kwanza ũtanamba kũrĩa kĩndũ, ũtanamba gwĩka atĩa? Ũtanamba kũrĩa kĩndũ, ũkwamba gwĩciria merĩ, ũrie gĩkĩ ndĩrarĩa rĩ, nĩgĩgũthũkĩra nda yakwa? Kana okorwo ti ũguo, uga amba wĩkĩre gaciko gaka, nyambe njigue ndekĩra ndarĩ gakinya nda rĩ, gakinya nda, gakinya nda, kana nĩ kuongũrũrũka, kana nĩ gwĩka atĩa, kana nĩ nĩkĩ? Tondũ nda nĩ sensitive. Uga nda nĩ njĩku atĩa? Angĩkorwo nda no ĩkorwo ĩ sensitive, ĩ watuĩka spiritual sensitive, no rĩtonyaga kũrĩa ũrenda, ndũrĩkaga maũndũ ũrĩa ũrenda, ũrakĩmenya he andũ marathũkania. Ndũrĩikaraga ũrĩa ũrenda, ndũrĩaragia ũrĩa ũrenda, ndũrĩkanagia maũndũ o gwĩkania. It is affecting somewhere. Yahutia, kwĩna kĩndũ ĩrahutia, kwĩna maitho marahingwo, kwĩna handũ haraturwo. You are insensitive. Ũngĩkora mũndũ insensitive na nda ĩrĩa kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ona wanjĩkĩrĩra kagoto haha rĩ, niĩ no ngũrĩa na kaingĩre nda, ona kagoto nĩ ngwĩka atĩa? Koguo ona mahiga maingĩra nda no megũthĩo. Kũrĩ andũ mahana ũguo wa kĩroho, gũtirĩ kĩndũ matekagia kũu thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya kĩroho, gũtirĩ kĩndũ matekaga. Ona waikia mahiga nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa kĩroho, mena mo kũu, we kila kitu, kila kitu, bata bata. Mũndũ ũguo, he mũndũ ndaiguire akiuga bata no kĩndũ kĩrarĩka, bata nĩ kĩagera kanua, kĩaingĩra nda kũu gũtirĩ thĩna. They have no problem. Kwĩna andũ mahana ũguo kĩroho, yani kila kitu, yani bata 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 na bata, maana they are insensitive. Makuire tene kĩroho, mũtũrĩre wao ndũrĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ mangĩka in their spiritual life. Toria mũndũ ũrĩanagia kĩ gĩa kĩroho, ũrĩanagia nĩkĩ wĩikaraga, yani ũrĩanagia ũtukanagia kĩ na kĩ. Unacenganyaga nini na nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Ndio tuwe alert. Shetani akiinuka, unajua shetani ameinuka. Akiweka mishale, unajua mishale imewekwa. Halo? Si Mungu atushughulikie. Si Mungu atusaidie. Unajua Paulo aliangalia Waefeso akasema katika Waefeso 1:18 akasema, naomba ya kwamba macho yenu ya ndani yatiwe nuru. That your inner eyes. Let me tell you something. Mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai nginya maitho matuĩkaga gĩtumumu. Nginya matũ maraiguaga. Mekaga atĩa? Mathinganaga gũthingana. Maana katika maisha yake hakujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya tatu. Unajua mimi ninaangalia sana, ninataka nimalize, sichukui muda mwingi. Namba ya tatu. Kile ambacho kinafungua ulimwengu wa kiroho ni Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Unajua Na huwa niseme tu, how can you be spiritual without the Spirit, without the Holy Spirit? Unawezaje kuwa wa kiroho na hauna roho? Paulo anasema mwili hufanya nini? Hutaka mambo ya mwili na roho hutafuta mambo ya roho. Alafu baadaye anasema enendeni kwa roho na wala hamtatimiza tamaa za mwili. So ukiwa na roho ndio uwe sensitive kiroho, upigane na mambo ya mwili, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Yesu anazungumza hivi, nisome hiyo kwenye kitabu cha Yohana 16 mstari wa 12. 12. Yohana 16 mstari wa 12. Maandiko yasema hivi. Umefika hapo? Sema amina. Amen. Okay, sawa. 12 nasema hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja juu yenu, huyo Roho Mtakatifu ama Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na mstari hapo ingine anasema kwa maana hatanena kwa shauri yake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Angalia Roho Mtakatifu vile anavyofanya tuwe sensitive spiritually. Yesu anakaa na wanafunzi wake, anawaambia ningali bado na mambo mengi ya kuwaeleza. I still have more. Unajua ukweli ni huu. Kuna watu leo hii, kuna mambo ambayo Mungu hawezi funua kwako, kwa sababu anayefunua ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa naangalia, kuna wakati watu wanasema ninataka vipawa vya Roho Mtakatifu, nĩndĩrenda iheo cia Roho Mũtheru. Ũkahoya iheo, ngũragie njũrie tu kĩũria, onokorwo wĩ gũkũ nĩ ũrahoya iheo cia Roho Mũtheru, no heo kĩheo nĩ roho ũrĩa ũtarĩ? Itawezekana? Maana maandiko yanasema naye Roho hupeana kama afanya nini? Apendavyo. So koguo aheaga mũndũ ũrĩa wĩ ethe. Si anapatia yule mtu ambaye ana roho. That's the truth. Ndio kipawa kimanifest, ndio aachilie. Anaachilia mahali yako. Akikaa ndani yako, ũrĩa mũratwarana na Roho Mũtheru, waikarania, hau nĩhonaga ũyũ mũndũ amuongerera gĩkĩ, he will be effective in this kingdom. Sasa Yesu anakaa na wanafunzi, anawaambia hivi ya kwamba ningali bado nina mambo mengi ya kuambia, lakini bado ndingĩmwĩra tondũ he kĩndũ ndĩrona mũtarĩ, mũtingĩhota kũmakua, hamwezi beba, lakini Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu atawafunulia kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maandiko inasema naye ataleta yale mawazo yako kwa Baba. He will bring the mind. Sasa hiyo ndio inaanza kufanya unakuwa sensitive sasa. He will bring the mind of the Father. Maana yale mambo atakayonena si yake, lakini yale yaliyotoka kwa nani? Alafu anasema na yale atakayokuja atafanya nini? Atawajulisheni. You become sensitive. Nĩigana gũkũ maragĩrio nĩ Ngai? Nĩigana gũkũ maumagĩrĩrwo nĩ Ngai? Nĩigana gũkũ mamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere? Hello? Nĩ he ũndũ ndĩrahoya Ngai arekererie mwaki wakanage gũkũ na wakane biũ. Waingĩra gũkũ ũtoyaine na Ngai wega, ũkoyagwo igũrũ, ũkamba kũrihĩrwo thĩ harĩa. Yes, Ũkauga ango nĩ ũguo na wakũreke. No reke ngwĩre na hii ni ukweli. Ũngĩrumio harĩa thĩ ũcoke ũre, we wĩna makũhĩa, tondũ gĩtũmi gĩa kũrumio thĩ, ndũnarumio thĩ nĩgetha ume, ũrumirio thĩ nĩgetha wĩthondeke, unajitengeneza na hiyo moto wacha uangalie wale alo. Mara unajua kuna wakati mpaka watu wanakaa, yaani unakaa kama unazoea tu Mungu, unaona Mungu ni hivi. No ino ũngĩmenyera Ngai na njĩraga andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkamenya Ngai. Wĩciragia nĩ ũramũmenya ũkamũmenya na njĩra ĩno, mũthenya ũngĩ ũkona haiya agera kamũrango gaka, ũgĩciria gaka nĩko wamũmenya, mwena ũyũ ũngĩ akaumĩra na gũkũ kũngĩ, nginya ũgaikara ũkauga ĩ Ngai ũkaũhana atĩa, ko ũtariĩ atĩa, kawĩikaraga atĩa, ko ũkoragwo yani every time. Halo, reke tũmũmenye wega na arekererie Roho Mũtheru arute wĩra thĩinĩ witũ. By the way, Roho Mũtheru ni wa everybody. Na Mungu hakuclassify akasema this is the class nitakuwa nikitumia, hawa ndio nitafanya wawe sensitive, hawa ndio nitakayefunulia. Mungu ameachilia kwa kila mtu. Asalimia mtu amwambie hata wewe kwako imeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe sensitive kiroho. Anga zetu za kiroho lazima tuzielewe vizuri. Hata nilikuwa nimesikia tu ndani ya tutafanya hiyo. Mimi nawaza hii maeneo hii, kanitha andũ aya othe twĩ gũkũ. Tukishikana hawa watu wote leo hii. Tuseme kila territory demon inatawala hapa haitawali tena. Sisi ndio tunachukua mamlaka ya kutawala. Kuna vitu tutabomoa hii kijiji yote ibomoke. Maana tumepenya vizuri katika ulimwengu wa kiroho na tunaweza angusha kila kitu. Wale wanatafuta uchawi na uganga, wale wanafanya vituko vyao na visanga, wale wanapika pombe zao, wale wanafanya vituko zao zote. Tukichukua mamlaka leo hii kama kanisa, we break kila kitu ambayo na ile anga inatembea ya mapepo. Tutaangusha, itabomoka. Sasa zingine, by the way, wacha niseme hivi. Kuna roho zingine zinaitwa monitoring spirit, eh? Acha nitumie hii monitoring spirit, zinafuata watu wale wameamini sana. Zina monitor sana. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuzivunje vunje. Unajua mimi nataka kuvunja vunja ili yako ukae vizuri. Wewe na bata wako fuato. Na geithia mũndũ ũmwe, wewe na bata wako fuato. Wewe bata wako fuato. Na gondu na bata wako fuato. Ndũikare wega. Irio ciaku cia kiroho ciakane. Ziwake, ziwe sensitive, ujielewe, ujifahamu. Halo? Ah, ambia mtu ujifahamu vizuri. Fahamu ulimwengu wako wa kiroho. Amen. Hata hizo dakika niruhusu leo tuombe kidogo. Hata kuomba ninasikia ni vizuri. Usimame kidogo tu tuombe. Hii dakika ni mzuri tunaweza omba. Ya kwamba tuambie Mungu, ninataka tu tuingie katika ulimwengu wa kiroho kidogo. Mwambie Bwana alafu tufungue. Na kama kanisa ninataka hata leo tushikanie kidogo, maana ni vizuri, nimehisi hivyo ni vizuri. Tui maeneo. Zile territory demons zimekuwa zikitawala, zingine zimefinyilia watu wa Mungu. Inakuja mpaka inafunga, by the way ni hivyo ni ukweli. Ingine inakuja mpaka inafunga biashara yako. Na uko hapo tu nikaroho kawivu kaliinuka. Kana kufinyilia, kana kufinyilia na kanatawala hapo. Uwe vunja hiyo. Hiyo ikitaka kuinuka unasema this is a garden territory. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kwa alete neema, alete nguvu za kusonga. Umekaa hapo muda mrefu, Bwana kusukume mbele, uinuke kiwango kingine in the name of Jesus. Achilie neema tu, achilie neema tu, achilie neema tu, achilie neema, achilie neema. Heri ya maganda kwa jina la Yesu. Huenda uko hapo reka yata, yani kumcha Bwana imekuwa shida, imekuwa tabu. Mwambie Bwana ninajiachilia. Zerabosekeda, najiachilia kwenye mikono yako, ninajiachilia.
Saya. Isatebaganda batoto robosea. Shitabakato robosaya. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Tuache tu Bwana atembee. Akushughulikie sasa. Akushughulikie sasa. Akushughulikie. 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 In the mighty name of Jesus. Hautawezwa. Hey! Hey! Hautawezwa. Heri ya Robasia. Heri ya Rabagande. Heri ya Rabagande. Heri ya Rosaya Taba. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Si Bwana anaachilia. Kuna kile anaachilia. Anaunda watu. Anaachilia, anaachilia. Anaachilia, anaachilia. Anaachilia, anaachilia. Anaachilia, anaachilia. Anaachilia, anaachilia. Anaachilia, anaachilia. Yeah. Yes, yes, yes. Ndio hiyo. Ameachilia tanuri ya leo. Rekabagandere bosaya. Shikatabaragandere bosheketa. Izarabo shekeda bosaya. Worship you, Jesus. Worship you, Jesus. Worship you, Jesus. In the mighty name of Jesus. We give you praise, oh God. Shilabo shikade. Shilabe shikada.
Wanangu, ndio basi mtumishi wangu, nina vyombo humu, nina vyombo humu, lakini wamejifunganisha, wanajitunisha sana, wanajitunisha sana, wamefungwa na roho ya uoga, wamefungwa na roho ya uoga. Nina vyombo za dhamana humu, lakini roho ya uoga ndio imetuma madhabahu yangu isiinuke. Wanangu, munachelewa, munachelewa, munachelewa. Nilitamani nyakati kama hizi muwe mbali sana, lakini munajidunisha na bado hamjakubali kulipa gharama. Wanangu, wacheni kujidunisha na muondoe uoga, kwa sababu nimeachilia roho wangu, nimeachilia roho wangu. Natawaonyesha njia, mtafunguka macho mkiacha kujidunisha.
Shalabagande. Mwambie tu Bwana kwa dakika moja, mwambie Bwana. Jiachilie kwa dakika hiyo. Hey, shikatabagande. Kama Bwana ameachilia roho wake, mbona uwe na uoga? Kama ametangaza juu yako, mbona ujidunishe? Si ameachilia. Shelabaganda. Ndiye Bwana, ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa, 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 ondoa. Leba seketa. Acha kujidunisha. Reka baganda, inaachilia roho wa ujasiri ndani yako. Roho wa ujasiri, roho wa ujasiri, roho wa ujasiri, roho wa ujasiri. Ndio unaweza.
Labosikada shakatabagana. Simama tu tumalizie. Simama tumalizie, tunamalizia. Naona muda wangu umeisha, lakini nilisi naona ni kama dakika moja imebaki ifike saa 6, nitaka kumaliza saa 6. Lakini nilihisi kama hii kanisa tukishika mateka haya maeneo tuvunje, as a church we shall, tutaweza tawala hii maeneo. Kama kanisa hili tunaweza tawala haya maeneo, na hakuna misingi wala madhabahu ya kipepo itakao tawala hii maeneo. Ikikuja itakuta the wall ambao tumejenga, na itakuja hapa inakuta kwamba kuna watu wameweka misingi na kwamba haitatawala, haitakandamiza watu maeneo haya. Kama kanisa tuko hapa in the name of Jesus. Kwa dakika moja, dakika moja, ninataka uangushe the territorial demons, kila roho yote inatawala kwenye anga hii ya maeneo haya ya Ingashura. Ninataka uangushe hata maeneo ya heshima. Ninataka uangushe hizo ngome kwa dakika moja. In the name of Jesus, in the name of vunja kila territorial demons na uachilie moto wa Roho Mtakatifu uangushe hii misingi na haya madhabahu imegandamiza watu wa Mungu for a long time, lakini kwa dakika hii tunaangusha hizo ngome na hiyo mamlaka tunaiangusha chini. Shakada bagande ingine imekuwa ikivamia watu, magonjwa imekuwako, shida na matatizo imefinyilia watu wa Mungu, lakini leo tunatangaza kwenye madhabahu haya ya kwamba no more Reka bagande rebaseria. Oh my God, no more oppression today in the name of Jesus, kwa sababu tunateka nyara falme zote za giza, tunateka nyara kila mamlaka yanatembea maeneo haya, tunateka nyara kila misingi iliyoinuliwa maeneo haya, roho zilizoinuliwa, ngome zilizoinuliwa, madhabahu yaliyoinuliwa, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunaangusha, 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 tunabomoa, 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 tunabomoa madhabahu ya pombe, madhabahu ya bangi, madhabahu ya madawa ya kulevya, madhabahu ya usherati, madhabahu ya kubomoa, madhabahu ya kumaliza jamii, madhabahu yote ya kila namna ya vifungo vyote, reka baganda, tunang'oa, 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 tunaangusha, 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 tunaangusha. In the name of Jesus, we break it. Shilabasakada. In the name of Jesus. Kwa dakika nyingine moja, nabii Bwana, sasa tunatawala, tunapenya katika maeneo haya, tunapenya na nguvu, tunapenya, tunapenya, tunapenya na mamlaka, tunapenya na kibali, tunapenya na ukombozi, tunapenya na kufunguliwa kwa watu wako kwa jina la Yesu. Tunapenya na uhuru, tunapenya na mambo makubwa ya kifalme kwa jina la Yesu. Tunapenya, tunapenya na kutawala maeneo haya, tunapenya, tunapenya na kutawala maeneo haya, tunapenya, tunapenya na kutawala maeneo haya. In the name of Jesus. Father, we thank you. Oh my God, Father, we thank you. Jehovah, we thank you. Jehovah, we bless you as you reign. Reba Shagada, with you in this area, with your power in this area, with your presence in this area, with your deliverance in this area, with your restoration in this area. Reba Shagada, with your peace, with the unity, with the harmony to families. Reba Shagada, kila roho iliyoinuliwa ya kubomoa jamii tunaangusha chini, tunateka nyara, tunachukua hatamu ya kutawala, tunatangaza, tunatangaza maeneo haya, maeneo haya, madhabahu yako itawale sasa. Shilabaganda. In the mighty name of Jesus. Father, we give you praise. We give you honor. In the name of Baba, tukupenda na twalihimidi jina lako. Asante kwa nafasi na kipindi hiki ambacho umetukirimia kwenye uwepo wako. Mioyo yetu yakupa sifa na twakuabudu kwa sababu umetenda. We give you all the praise in the name of Jesus. Na kwa makofi ya shangwe twakushangilia Bwana, twasema asante kwa sababu ya kuingilia kati. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Tushangilie tu Bwana.